Kwa hiyo hongera sana kwa imani ya Mheshimiwa Rais kwako. Lakini pili, nikukaribishe kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika wilaya yetu ya Ubungo. Leo tuko hapa, naomba uridhie uwatambue waheshimiwa wakuu wa wilaya waliokuwepo hapa wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wametoka kwenye wilaya zingine. Tunaye mkuu wa wilaya Temeke ndugu Sixtus Mapunda yuko hapa pamoja nasi. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, tunaye hapa. Lakini pia tunaye katibu tawala wa Kigamboni yuko hapa. Tunaye katibu tawala wa Temeke naye tuko naye hapa. Tunaye mkurugenzi mtendaji wa Kigamboni yuko hapa. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa jiji yuko hapa. Naye tunaye mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo naye yuko hapa, ndugu Aaron Titus Kagurumjuli. Kwa hiyo kwa nini tuko hapa? Kazi kubwa na nzuri imefanywa ya utekelezaji wa ilani katika mkoa wa Dar es Salaam. Kazi hii atakuja kuisema rasi ambaye atakuwa na niaba ya kukukaribisha wewe. Lakini ndani ya wilaya yetu ya Ubungo kwa kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa na nzuri imefanywa ya kuleta miradi ya maendeleo ambayo leo wananchi hawa ni mashuhuda juu ya mabadiliko, lakini juu ya mageuzi makubwa ya maendeleo katika kila sekta. Katika wilaya yetu ya Ubungo tumepokea zaidi ya bilioni 104 katika maendeleo. Yako maeneo ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi, lakini leo Mheshimiwa Rais ametenga fedha na zimekuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Umepata fursa ya kutembelea kituo cha afya Kimara pale Saranga. Katika eneo la afya peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 11 ambazo zimekuja kuimarisha huduma mbalimbali za afya kwenye kata zote 14 za wilaya ya Ubungo. Katika eneo la elimu tumepokea zaidi ya bilioni 19 ambazo elimu msingi peke yake tumepokea bilioni 10, elimu sekondari bilioni 19. Hizi ni fedha ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. La kwangu ni ndogo kwa kuwa nimeambiwa nilete salamu za wananchi wa wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa, tunakuomba tukitambua nafasi yako kama mshauri wa rais, aende akiamini wananchi wa wilaya ya Ubungo wanayo deni kwake kwa kazi aliyoifanya kwa kipindi cha miaka mitatu. Tunatambua miradi hii ya kimkakati na ya maendeleo iliyokuja imeletwa na yeye, tunaijua dhamira yake ya kweli na ya dhati. Ulikuwa unaniuliza hapa, kadiri ulipokuwa unaenda miradi ni mingi, fedha ni nyingi, unajiuliza hizi zimekuja kwenye wilaya moja tu. Ni kweli zimekuja kwenye wilaya moja. Mimi nimezunguka kata zote 14. Hakuna kata ambayo haijapata mradi aidha wa elimu, afya, barabara na maeneo mengine. Sasa sisi hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais zaidi ya kumpa kura za kishindo, na wananchi hawa kwenye mikutano ninapokwenda wanaahidi hilo la kumuunga mkono katika kila ajenda yake. Tunakwenda kwenye serikali za mitaa, tuna mitaa 90. Mheshimiwa, nataka nikuhakikishie maeneo mengi changamoto zile zimekwisha, na wananchi wale watakwenda kuwachagua wenye viti waliosimamia maendeleo yale. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana na nikuombe baada ya kukamilika maeneo mengine urejee hapa tufanye ziara au marathon ya kupita mradi kwa mradi katika kila eneo, kila kata, kata zote 14 na mitaa mingine 90. Na najua itakupendeza kwa sababu wewe ni mwana Dar es Salaam, umetokana na Dar es Salaam na hapa ni nyumbani kwako. Nakushukuru sana, karibu sana Ubungo.